Disemba ama mwezi wa 12 ni mwezi wa mwisho katika mwaka. Ni mwezi ambao unatimiza idadi ya zaidi ya siku 360 ambazo zimebeba harakati zenye panda shuka za hapa na pale katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Kwa jamii ni mwezi wa furaha ukiwa na kumbukumbu nyingi katika masuala ya imani, zaidi ikiwa ni kwa waumini wa dini ya Kikristo ambao ni mwezi wenye tarehe na siku zinazoelezea chimbuko la imani yao.
Kumbuke kabla ya hapo binadamu tuliishi katika dhambi. Kwa hiyo huyu anakuja kuwakomboa wanadamu. Hata jina lake, unajua jina lake yeye Yesu, ile inatokana na neno Joshua. Maana yake Joshua maana yake ni mkombozi.
Upekee wa hadithi hii unaofanya mwezi wa 12 kuwa ni kipindi cha matumizi, ambapo watu wengi katika imani yao husherehekea kwa furaha, wakinywa, kuchinja, kula na hata kununua mavazi mapya.
Tunafurahi sana maana kuipokea Krismasi na watu kama mnavyoona sasa hivi mambo ni mazuri kiufupi.
Ukiwa ni mwezi ambao wanaoishi mbali hurejea majumbani kuungana na familia zao, wakikumbuka imani na taratibu zao za kitamaduni.
Kuna mtu ana miaka 2 toka malize shule hajaenda kwao, Mungu kamjalia kapata kazi, kwa anarudi nyumbani kutoa ripoti bana, nashukuru kwa wazazi waliompa elimu ile.
Baada ya maisha haya ya furaha hufuatia mwezi mwingine, huu ukiwa ni Januari, mwezi mpya na wa kwanza wa mwaka, ambapo kwa awamu hii utakuwa mwezi Januari mwaka 2025. Huu hadithi yake imekuwa si ya furaha mara zote.
Ni mwezi mgumu, hata mimi kwangu mwenyewe nakuwa ni mwezi mgumu kwa sababu mwisho wa mwaka nakuwa natumia vitu vingi sana. Pia kuna wengine wanakuta safari zetu tunakuwa tunaenda vijijini kutembelea ndugu ni tunatumia magharama. Kwa mwezi Januari kiukweli ni mwezi mgumu na ni mwezi ambao yani watu wengi unakuta wanatakiwa ni kama ni kazi mtu apige kazi, kama ni kidogo alichonacho kitunze.
Shuhuda za wakazi hawa zinanipa maswali mengi ya kujiuliza kwamba ugumu wa mwezi huu unatokana na nini? Swali ambalo majibu yake nayapata kwa Dr.
Ili maisha yaendelee, shule nayo inahitaji kulipa mishahara.
Fulgence Dominiki ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi.
Sasa hakuna cha ziada ambacho kunakuta kimefanyika kwa ajili ya kusapoti huu mwezi wa 12 ili mwezi wa kwanza unapokuja uwe hauna tena mahangaiko. Kile kile kilichokuwa kinatumika kwenye miezi ya kawaida ndio hicho hicho kinatumika tena na zaidi, kinatumika kwa mwezi wa 12 ili watu wafurahi. Sasa unajikuta ni mtu ametumia zaidi ya kile anachopata.
Dominic anasema wakati wa kula na kusaza usio kusahau yajayo.
Inabidi sasa tubadilishe tabia. Kwa kuwa najua nitakwenda mwezi wa 12 nyumbani, au kama hata sitakwenda bado nitasherekea, niweke hifadhi, niweke akiba. Kama mtu akiweza kuweka shilingi 2,000 kwa siku, kwa mwaka anaweza akawa kama na 700,000 hivi.
Egidius Audax, TBC, Mwanza.